Unashangaa nini kijana? Ulichokiona ni siri yako, sawa?
Nimekuelewa brother.
Ole wako useme kijana, utalilia pabaya wewe.
Na kuahidi brother, sitamwambia mtu yoyote.
Sawa, lakini ukisema nitajua tu.
Nalijua hilo. Kwa hiyo naweza enda nyumbani.
Lakini kijana, zingatia niliyokuambia, sawa? Najua huyu kijana anawachana mdomo, atasema tu. Ndio nimfanye vizuri Msukule.
Shaganga amechukua uamuzi mbaya kabisa.
Sioni haja ya kupigania wa nchini, ili hali kuna kazi hatujamaliza.
Najua mtetea sana kwa sababu ni kakako, lakini amekosea hata kama yeye ni mkuu wetu.
Sisi ni wamoja bro.
Pamoja gani? Umoja utakuja wakati mimi nitapewa cheo.
Sahau kuhusu cheo, sawa?
Sawa, lakini ujue kutawaka moto wakati Elba atapewa cheo.
Mesa Branka atafaa tummalize.
Sitaki kusikia chochote mpaka mkuu amue tena. Nani atakuwa mwanachini wake?
Roni, katika harakati zako hujamwona Jay?
Bado. Kwani ametoka nyumbani saa ngapi?
Bado, tangu jana hajarudi nyumbani, sijui alikoenda.
Na kwa wajomba zenu ushaenda?
Ndiyo, lakini wanasema na wiki hajafika.
Basi atakuwa mishemishe zake.
Hana mishemishe zozote zaidi ya kuzunguka na kurudi nyumbani. Ama atakuwa kachukuliwa na wachawi.
Kabisa, mpaka mimi nilikuwa nataka kusema hivyo.
Du! Sijui nifanyeje sasa.
Acha kuwaza, kwa sababu huna ndugu sasa.
Mambo yanazidi kuwa mazuri tena yanazidi kuwa mabaya.
Mkuu, nimemaliza kazi, nipatie wanachini wangu.
Bado mpaka nimtume Kilo akahakikishe kama ni ukweli.
Mkuu, wasemaje yule msukule wangu tumle nyama?
Kilo, acha pupa, utafaidi tu.
Siku nyingi hatujakula nyama mkuu.
Mkuu, anayosema bado kweli.
Mtakula nyama endapo Branka hatakuwa tena duniani.
Basi nitamaliza mimi Kilo.
Kilo, napenda ushujaa wako.
Mkuu, kwa hiyo kazi mpya ni ipi?
Kazi yetu iliyobakia ni kumwondoa yule kidudu mtu anayetusumbua.
Lakini silimpelekea moto tayari.
Kilo, kesho inakubidi ukamalizane na Branka, sawa baba? Na ukishindwa kufanikisha jambo hili, hakuna atakayekuwa mwanachini wangu.
Mimi ndo Kilo, na ukisikia wengine ndio wanatafuta kiki.
Kilo, chunge sana huko unapokwenda.
Kama wewe ulimpelekea moto, mimi nani nishindwe kumaliza?
Naona sasa tumemaliza kikao, tunaweza ondoka. Huo mnazi, huo mnazi, ukitaka kukatika ukatika, ukitaka kukatika ukatika.
Sleepless Beats.
Kijana, huku kuna njia ya kupita?
Hata salamu bro.
Samahani sana, nilisahau kutanguliza salamu.
Hamna njia hapa weza.
Nilikuwa nimekufuata wewe.
Mimi? Acha utani wewe.
Mimi huwa sina utani, sawa?
Sleepless Beats.
Kulikoni Jamali, mbona wakaa kuchanganyikiwa?
Ndiyo, maana Simoni ndugu yangu.
Kuanzia lini? Na juzi nilimuona.
Jana aliondoka na kurudi tena.
Pole sana, na kwani hakukwambia kwenye alikuwa yuaenda?
Kila akiondoka haagi ila yarudi. Jana tu ndo hakurudi nyumbani.
Sijali, kama ni wa kurudi atarudi tu.
Wazazi wangu marehemu, baba na mama yangu mzazi hawapo duniani. Bibi kampasa bebe juu.
Je, wapi?
Karibu Mduda, tuko kwenye makazi ya wambea.
Nani kanileta huku?
Acha kelele kama wapenda maisha yako.
Na njia ya kurudi nyumbani ni ipi?
Acha kufikiria mambo yasiyowezekana.
Na nina njaa sana.
Huku chakula ni unga tu.
Siku
Maskini mimi, hata sijui nifanyeje.
Ananishikia mfuko wa tunguli, anasema inabidi.
Odi, raundi naona tukiwa na misukule mingi.
Usiniambie tayari kuna mtu kakukosea.
Ndiyo, yuko aliyenikosea, alitaka kunibia kitu ambacho sina.
Tutawakomesha, maana naona mwaka huu wakihama mtaa.
Lazima tuwafunze kuishi na watu bila kuwasema sema au kuwachokonoa.
Mtu yoyote yule atakayezua zogo, basi makazi yake ni vichakani.
Kwa msukule ni kuishi kula unga.
Sisi ndo sisi na raundi hii tumelivamia.
Sleepless Beats.
Mlijifanya wajanja, sasa mtaishia kula unga. Hakuna chakula, hamjamaliza kazi.
Ah, si Sudi yule na Roni na Jay.
Ndio utakuwa unafanya nini pale?
Huoni yule ni Sudi, ni mchawi na wale ni misukule yake.
Kumbe watu walivyoelekea mtaani, kumbe wako huku.
Ndiyo, tena kwa shamba lenu.
We Raji, haya hilo tabasamu la nini tena?
Ah, sababu nimeona lizo la moyo wangu.
We bado wapura maembe yaliyoliwa na popo.
Sema mkataa navaa dera.
Kwa lipi haswa hata nikukubali?
Mimi huwa sikataliwi mara mbili, roho safi nikubali tu.
We endelea kuhesabu nyota, usichoke, sawa?
Umerudi kulikoni? Kwani kuna kitu umesahau?
Ndiyo, nimesahau kitu.
Kitu gani hicho?
Wewe pumbao la moyo wangu.
Acha kunitania wewe.
Kama ilivyojua nitakupata hapa.
Kijana mdogo, wanifuatilia, ujue nitakusombeza wewe.
Maneno yako hayanitishi. Mimi ndo Kilo, sawa?
Yaani wameona wakutume wewe, basi wamekutakia mabaya.
Kwa hiyo basi nikuonyeshe uwezo wangu.
Kijana, acha shobo, si kila mtu ni saizi yako.
Una bahati sana, nilikuwa sijajiandaa vilivyo.
Hata unye kinyesi zaidi ya dunia, bado utafikia uwezo wangu wewe.
Hapa chini umeweka uchawi, ndio sisi kuondoka.
Waambie waliokutuma disco limeingia Masai, mwanzo mpya, mambo mapya.
Wazazi wangu marehemu, baba na mama yangu mzazi hawapo duniani. Bibi kampasa bebe jukumu, bila kujua kanifundisha elimu ya kizani. La haula wala kwata, nami nikaishika, usiku nkawa naruka, kweli kuanga hakuna rika. Siku namuona bibi ananishikia mfuko wa tunguli, anasema inabidi ni urithi mimi, sitaki nirithi mikoba, mbona wenzangu wanarithi magari, nirithi mikoba aku siwezi, sitaki nirithi mikoba, ina maana kwetu hakuna shamba nilime.